Niaba ya uongozi wa klabu ya soka ya Simba na kampuni ya Vunja Bei, naomba niwashukuru wanahabari wote ambao mmefika katika mkutano huu wa leo na mmekuja kwa wingi sana. Lakini pia naomba nitumie nafasi hii pia kushukuru vyombo vyote ambavyo vinaonesha tukio hili mubashara kwa maana ya live moja kwa moja, na hivyo tunajua Watanzania kwa mamilioni wanatuona sasa hivi wakati tunafanya hili tukio. Kama mnavyofahamu, klabu ya soka ya Simba msimu huu uliomalizika tuliingia katika mkataba wa kihistoria na kampuni ya Vunja Bei, mkataba wenye thamani ya shilingi bilioni 2 ambao ndio mkataba mkubwa kuwahi kutokea katika historia ya Tanzania linapokuja swala la mauzo ya jezi na vifaa vingine vya kimichezo. Kwa hiyo ule ulikuwa ni mkataba mkubwa sana na utekelezaji wake sasa ndio unaanza wakati huu. Na ni muhimu sana kuambia kwamba hii biashara ya jezi na vifaa vya michezo ni biashara kubwa sana duniani. Simba ndo tumeanza kwenda kwenye mwelekeo huo sasa hivi wa kuangalia biashara ilivyo. Sisi Simba kwenye miaka ya nyuma tulikuwa na kampuni ya UHL Sports kama mnavyofahamu, walikuwa na sisi kwa muda tulikuwa nao kwenye kazi, walifanya kazi, tumemaliza, wamepata mafanikio na sisi tulikuwa sehemu ya mafanikio waliyopata na tunawashukuru. Na leo umefika wakati ambao tunafungua ukurasa mpya na Vunja Bei, na Vunja Bei wamefanya uamuzi mzuri sana wa kuweza kushirikiana au kufanya biashara na timu sasa hivi mashuhuri kuliko zote Tanzania, timu mashuhuri kuliko zote katika Afrika kwa sasa. Na hii sio maelezo yangu, ni maelezo kutoka katika mitandao mbalimbali. Na hii biashara ya jezi na biashara ya vifaa vya michezo kwa sasa value yake dunia nzima inakaribia zaidi ya dola za Kimarekani bilioni 34.7. Hii ni sawasawa na zaidi ya shilingi trilioni 80 za Tanzania. Hii maana yake ni kwamba ukichukua hela yote ambayo inazunguka Tanzania, inajenga barabara, inajenga hospitali, inajenga shule na kila kitu, ukizijumlisha mara mbili yake tunapata value ya biashara ya jezi na mambo mengine duniani. Kwa hiyo jambo la furaha sana kwamba fursa hii kwa Simba tulimpa Fred Vunja Bei na kampuni yake, Mtanzania mwenzetu, kijana. Kuna dhana kubwa sana kwamba vijana wa Kitanzania hawawezi biashara, vijana wa Kitanzania wamekabwa kabwa na mazingira ya kimfumo na kila kitu. Kwa hiyo Simba imetoa fursa kwa Fred, na nyewe wote mnamfahamu Fred. Hii Simba sio mara ya kwanza, maduka yake ya Vunja Bei yanajulikana nchi nzima, na mtaona tuna matumaini makubwa mtaona faida ya klabu ya Simba kuamini vijana wa Kitanzania, kuamini Watanzania wenzao kwa ajili ya kufanya hii biashara kubwa. Watu wengi kutoka nje walikuwa wanatamani kufanya biashara na Simba, lakini ulikuwa ni uamuzi sahihi wa uongozi wa Simba kumkaribisha Fred Vunja Bei pamoja na familia yake nzima kuja kufanya kazi na Simba. Kwa hiyo leo tuna matukio makubwa hapa mawili. Tukio la kwanza atakuja hapa Fred mwenyewe Vunja Bei atakuja kuwatangazia lini sasa tunafanya uzinduzi wa jezi rasmi za Simba kwa ajili ya msimu ujao wa ligi ndani na kimataifa. Ataeleza jezi zinapatikanaje, ataeleza uzinduzi utafanyika lini, utakuwaje na kila kitu. Fred mwenyewe yuko hapa mnamuona. Lakini pia tuko na Whozu. Whozu ni miongoni mwa wanamuziki maarufu wa Tanzania na Afrika. Yeye ana tukio lake la kipekee ambalo ni miongoni mwa zile hamasa za kuelekea katika Simba Day. Kama unavyofahamu, miaka yote Simba ilikuwa inafanyika, Simba Day ilikuwa inafanyika mwezi wa 8, tarehe 8 mwezi wa 8, lakini kutokana na mafanikio ambayo Simba imeyapata kwenye mashindano ya kimataifa mwaka huu, sherehe zimesogezwa mbele. Kwa hiyo huko nyuma tulikuwa tunatamba mwezi wa 8, mwaka huu kuanzia leo tarehe 1 mpaka tarehe 19 mpaka tarehe 25 kwenye ile mechi Simba ndio itakuwa inatamba. Kwa hiyo Septemba ni mwezi wa Simba, tuchukulie kwamba huu ni mwezi wa Simba na leo ndio tunaanza rasmi na tunaanza na Fred Vunja Bei. Kwa hiyo Whozu yupo, ana jambo lake mtalisikia, jambo la kipekee kabisa na mtaona namna ambavyo Simba inapiga hatua katika hatua mbalimbali. Lakini pia kuna Mwijaku, mwandishi mwenzetu, lakini pia ni mwanafamilia ya Simba na mwanafamilia pia ya Vunja Bei, na atakuwa na mambo yake hapa ya kuzungumza. Kwa hiyo bila kupoteza muda sana, naomba nimkaribishe Fred, yeye leo ndio nyota wa mchezo, aje hapa aelezee kuhusu uzinduzi na jezi na kila kitu. Halafu baadaye akishamaliza yeye atakuja Whozu, alafu tutaruhusu maswali kutoka kwa waandishi wa habari. Kwa hiyo karibuni sana. Nashukuru kunisikiliza. Fred, karibu.
Habarini za mchana, saa 6 tayari. Nawasalimu kwa jina la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania.
Nitoe kofia?
Inua kidogo, inua kidogo juu.
Si hivi. Sasa hivi nimevaa kulingana na umri wangu. Asante, ni tusichelewe. Kwanza naomba niombe radhi waandishi wa habari, tumechelewa kidogo, kulikuwa kuna mambo tunaweka sawa, lakini pia niwashukuru sana kwa kujitokeza kwa wingi wa jambo ambalo hili linahusisha Simba pamoja na Vunja Bei. Niwashukuru sana. Lakini pia nafahamu kwamba kumekuwa na hamu sana mitaani kwa mashabiki wa Simba na ambao sio mashabiki wa Simba, wanataka na wanatamani kujua jezi za Simba kwa msimu huu mpya 2021 2022 zitakuwaje. Kama tulivyosema awali wakati tuna saini mkataba na Simba kwamba mkataba wetu ndio mkataba mkubwa kuliko mikataba yote kupata kutokea Afrika Mashariki na Kati. Mkataba wenye thamani ya bilioni 2. Hii maana yake ni kwamba hii ndio biashara kubwa sana katika club, kuuza jezi pamoja na zile merchandise zinginezo. Tuliahidi kufanya mambo makubwa kwa sababu tulishukuru kwamba kampuni ya Vunja Bei inamilikiwa na kuongozwa na vijana. Simba klabu kubwa kuliko zote, mabingwa wameamua kutuamini vijana. Sasa kama nyinyi vijana, naona wengi hapa ni vijana, endapo sisi tutakosea, manake tutakuwa tumeshindwa kuwa wawakilishi wazuri wa vijana waliopo leo Tanzania. Sasa kupitia biashara hii ya Simba na Vunja Bei, sisi tunaenda kuwapa heshima vijana wenzetu na kwamba organization zingine kubwa duniani, Tanzania, ziweze kuamini vijana, kwa sababu sisi ndio taifa la leo. Hili ndio taifa letu sisi sahizi. So wengi wamekuwa wakitamani kujua design. Naona kuna design zinaonekana kama zimeliki kwenye mitandao, inaonekana kama kuna zingine zina mambo mengi mengi na nini, kwamba zinatengenezwa mbaya, zinashindanishwa na design za clubs zingine, lakini ukweli ni kwamba hakuna design yoyote ambayo tumeitengeneza na ambayo ilipitishwa na kamati yetu ya kutengeneza jezi ambayo mpaka sasa imeonekana mtaani. Kwa nini? Ni kwa sababu sisi ni wazabuni wapya. Kulikuwa kuna mzabuni wa zamani na sasa tunaenda kuzindua kitu kipya. Kwa hiyo ile testi yetu tunataka kwa mara ya kwanza ionekane kwenye macho yenu pale ambapo tunaenda kuzindua jezi rasmi ya msimu mpya. Kwa hiyo kwenye biashara kuna issue of secrecy. Kwa hiyo tumekuwa tunaificha isionekane. Biashara imefanywa, tumetengeneza jezi nyingi sana na zote tunazo, zimefanywa photoshoot, zimefanywa video, zimefanywa kila kitu, lakini tumelinda mpaka sasa hamna aliyeweza kupata design na hamwezi kuiona mpaka siku ambayo tutaitangaza rasmi tunaenda kuzindua jezi zetu mpya za msimu. Na niongelee kuhusu launch. Launch itafanyika ya aina mbili. Tutafanya physical launch ambayo tunaita event launch, kwamba tutakuwa tuna tukio na tutafanyia hapa hapa Hyatt, na tukio hilo litakuwa ni tarehe 4 Jumamosi kuanzia saa 11 jioni mpaka saa 3 usiku. Na tutakuwa tuko live kupitia Azam TV. Kwa hiyo yule aliyopo nyumbani, uko Mwanza, uko Mbeya, uko wapi, tune Azam TV pale kuanzia saa 1 jioni, utaona jezi zetu zikoje, utaona mbwembwe za vijana na utaona mambo mengi. Kwa issue ya digital launch pia tumetengeneza kwa ajili ya kimitandao. Nadhani dunia saizi inahama, tuko kwenye digital business pia, watu kwenye mtandao, jezi zitakuwepo, uzinduzi utakuwepo. Kuna baadhi ya digital billboards zitaonesha uzinduzi wa jezi yetu. Kwa hiyo kama uko mtaani ulikuwa unayumba yumba Kariakoo, angalia digital billboard, unaweza kuona pia live mubashara kabisa jezi zitaonyeshwa pale. Kwa hiyo naomba nitangaze rasmi kwamba jezi ya Simba kwa msimu wa mwaka 2021 2022 itazinduliwa tarehe 4 Jumamosi hii saa 1 kamili jioni. Sasa kuhusu event itakuwaje? Ni kwamba itakuwa ni kama corporate dinner tu. Tutaalika baadhi ya wadau, tutaalika viongozi, tutaalika wadau wa mpira TFF na wengineo, tutaalika waandishi wa habari, tutaalika watu mbalimbali. Kwa hiyo itakuwa ni invitees only, ni wale walioalikwa tu, kwa sababu hatutaweza kubeba watu. Tunajua watu wengi wanatamani kuwepo, lakini wale wachache ambao tutawaalika watakuja, ila wewe uliyekaa nyumbani, kaa na kingamuzi chako Azam TV, utaona safi kabisa, utaona kila kitu. Na kwenye event yetu kutakuwa kuna mambo mbalimbali. Kutakuwa kuna entertainment, kutakuwa kuna stand up comedy, kutakuwa kuna vitu mbalimbali tunavitengeneza, nisimalize utamu wote hapa, lakini tunatamani pia waandishi wa habari mtusupport siku hiyo, tunawakaribisha na waandishi wote ambao mnataka kuwepo siku hiyo kuanzia saa 4 Ijumaa asubuhi, mje duka la Vunja Bei branch ya Sinza madukani, pale ndio tutakuwa tunatoa permit ambazo zitawaruhusu nyie kuingia kwenye event. Na Msimamizi baada ya hapa tutawapa utaratibu, msimamizi wa hizo permit zenu atakuwepo, yuko hapa hapa, tutatoa utaratibu baada ya hapa. Pia kutakuwa kuna speech mbalimbali kutoka kwa wadau. Kwa hiyo kuna mambo mbalimbali kuhusu Simba, na kama sasa mnajua tunaelekea kwenye Simba Week na Simba Day, kwa hiyo mambo mbalimbali yatajibiwa siku hiyo. Tutakuwa tunaongea vitu vingi kuhusiana na counterfeit, vipi tunaenda ku control fake zisiwepo mtaani, na vipi tunaenda kuibadilisha sasa klabu yetu kuwa ni klabu ya biashara zaidi kuliko klabu nyingine yoyote. Kwa hiyo tutaongea mambo mengi sana siku hiyo na tunawakaribisha once again. Sasa ningependa kidogo nigusie kuhusu sasa zoezi zima, kwa sababu sitamani kuongelea kuhusu product yenyewe, jezi yenyewe, lakini ninachowaahidi ni kwamba jezi yetu ni nzuri. Tumeconsider mambo mengi sana wakati wa utengenezaji wa jezi. Tumeangalia timu yetu imekuwa mabingwa kwa mfululizo kwa muda mrefu. Tumeangalia vitu vya fashion kwamba tumetengeneza jezi ambazo tuna uhakika ukitaka kwenda kutembea, ukitaka kwenda mtoko, ukitaka kwenda sehemu yoyote unaweza ukavaa jezi yetu. Kwa hiyo jezi zetu zitakuwa za aina mbalimbali. Kwa hiyo mengi zaidi tutayasema tarehe 4. Lakini kuhusu upatikanaji wa jezi tunigusie hilo. Ni kwamba sisi tutakuwa tofauti na vilabu vingine vyote vilivyopo nchini kwetu. Wakati tunazindua hii jezi hiyo tarehe 4 saa 1 tutakuwa tuko mubashara. Tutakaposema jezi hii ndiyo ya home, hii ndiyo ya away, hii ndiyo ya third kit, hii itakuwa ni traveling wear wachezaji wetu, hii itakuwa ni casual wear, hii itatumika kama kwa ajili ya warm up, hii itatumika kwa ajili ya training, hii itatumika kwa ajili ya tuna moja tunaita corporate cut, kama uko ofisini, uko wapi Jumamosi unaweza kwenda umevaa jezi yako ya Simba. Vyote tutavitaja siku hiyo. Baada ya kusema sasa tumezindua rasmi, popote ulipo, kama unajua kuna duka la Vunja Bei, kama ni saa 1 usiku, saa 2 usiku, saa 3 usiku, muda huo huo, kama uko Mwanza, kachukua jezi yako utaipata pale. Kama uko Mbeya, kama uko Iringa, kama uko Dodoma, kama uko popote, kuna duka la Vunja Bei muda huo saa 3, saa 4 usiku. Na siku hiyo maduka ya Vunja Bei yatauza 24 hours. Kitu ambacho nawaahidi ni kwamba lile swala kwamba kuna club zingine naona wakitoa jezi siku 3 jezi hamna. Ukienda dukani, jamani, mbona jezi imekata na jezi imezinduliwa juzi tena kwa ukubwa kabisa. Hayo mambo kwa Vunja Bei hayatakuwepo. Na mzigo ambao tunaleta ikitokea umeisha kabla ya muda, basi mimi nitaamini kwamba Simba ni kubwa Afrika nzima, sio Afrika Mashariki peke yake au na kati. Sasa tumejiandaa vizuri, tuna mzigo mkubwa sana na tunataka tutengeneze utaratibu kuelekea kwenye Simba Day kwamba kama utanunua tiketi ya kwenda Simba Day, sisi tutatoa discount kwenye jezi. Kwa hiyo utakuja utapata tiketi yako Vunja Bei, afu tutakufanyia discount ya jezi ili uende umekula jezi yako nyekundu ama nyeupe ama kijivu, ambazo ndio traditional colors za klabu yetu. Sasa nadhani nimeongea mengi, lakini kuhusu upatikanaji wa jezi tunaomba muwe na amani kabisa, jezi zitapatikana, lakini pia jezi zetu zitakuwa zinapatikana kwa njia ya mtandao. Tuna Simba app, tuna Vunja Bei Shop kwenye mitandao yote. Ukitaka huko Kongo, huko Mwanza, huko wapi, jezi yetu itakuwa inapatikana muda ule ule tuliozindua. Na baada ya kusema haya machache, naomba niwashukuru na nimrudishe Kamwaga kama kuna utaratibu mwingine.
Nashukuru, unaweza kupumzika. Okay. Wana Simba, mmemsikia Fred. Mimi nimeona nguvu ya wanasimba wakati wa uzinduzi wa Simba App. Katika masaa 72 ya kwanza, zaidi ya wanasimba 50,000 wameingia kwenye Simba App. Na mwekezaji wetu, mwenyekiti wa bodi Mohamed Dewji, alisema kila siku kwamba hapa Tanzania washabiki wa mpira wenye uwezo wa kifedha na ambao hela yao kwenye Simba kwenye timu yao haiwaumi ni washabiki wa Simba. Fred leo ametupa changamoto. Anasema anataka aone ukubwa wa Simba kwenye hizi jezi. Mimi nadhani tumuoneshe Fred kwamba Simba ndio timu yetu. Huo mzigo alioleta unatakiwa ukamilike. Tunakwenda kwenye Simba Day. Shabiki wa Simba, na leo nimeangalia tarehe 1 leo. Kwa hiyo kwa wale ambao mwisho wa mwezi ambao mazuri, mzigo utakuwa hujakata bado. Kwa hiyo weka akiba, hakikisha kwenye Simba Day popote pale ulipo siku ya Simba Day, unaweza kuwa unakaa Rukwa, unakaa Kigoma, Mwanza, nunua jezi yako, vaa siku ya Simba Day. Nchi nzima jezi zitapatikana kwa wakati ambao unatakiwa. Kwa hiyo ni wito wangu kwamba hizi jezi ni za kwetu, na nadhani shabiki wote wa Simba kazi yake kubwa sasa hivi ni kuhakikisha kwamba yuko kwenye Simba App, lakini pia ana jezi ya Vunja Bei. Na tunashukuru Fred kwa hiyo ofa aliyotoa ya kununua jezi. Kwa hiyo ukienda kununua tiketi yako kuingia kwenye Simba Day tarehe 19, Unapunguziwa bei ya jezi, na bei mtatangaziwa ile siku ya uzinduzi. Sasa shughuli kama hii, kuna jambo nilisema, kuna jambo lingine zuri ambalo linatokea kwenye kwenda kuongeza hamasa ya Simba Day, lakini hamasa kwenye ile zoezi zima la kuuza tiketi na jezi. Sasa kwenye hili jambo naomba nimkaribishe Whozu aje hapa aseme jambo gani ambalo tutalifanya, ataelezea vizuri, halafu mtaona namna Simba inavyopiga hatua katika maeneo mengine nje ya uwanja. Whozu, karibu.
Ndugu waandishi habari, kwanza kabisa nafikiri asilimia kubwa ya wote hapa tunafahamiana. Naweza kusema kwamba nipo hapa kwa sababu ya mimi ni mshabiki halali wa Simba Sports Club, na kinachonifanya niwepo hapa ni mafanikio ya Simba Sports Club. Nipo hapa kwa sababu ya ubingwa wa Simba Sports Club. Sisi ni mabingwa. Kwa hiyo mimi ambao mlikuwa hamjui, mimi ni mshabiki, naweza nikasema ni namba moja wa Simba Sports Club. Baada ya kusema hayo, sina mengi ya kuzungumza sana, labda nielekee kwenye point. Tunafahamiana wengi, mimi ni msanii wa Bongo Flava kutoka nchini Tanzania. Natumia talanta yangu niliyopewa na Mwenyezi Mungu kufanya kitu kizuri, kutengeneza mziki mzuri, sanaa nzuri kwa mashabiki zangu na kwa East Africa na Afrika pia na dunia nzima. Kutokana na mafanikio makubwa ya Simba Sports Club, niliona ni vyema na mimi nikaweza kutumia talanta yangu niliyopewa na Mwenyezi Mungu kutengeneza wimbo ambao utakuwa ni special kwa ajili ya mashabiki wa Simba, wimbo ambao utakuwa ni special kwa ajili ya wachezaji wa Simba na wanafamilia wote wa Simba Sports Club. Nimefanya hivyo kutokana na mapenzi yangu na timu yangu ya Simba Sports Club. Nimefanya hivi kutokana na mafanikio ya timu yangu na ubingwa wa timu yangu. Simba karibia kila siku tunashinda. Simba sisi ni mabingwa, hata msemeje, yani sisi tutabaki kuwa mabingwa. Kwa hiyo ni faraja pia kufanya kitu kizuri au kutengeneza au kutumia ubunifu kwenye kitu ambacho tayari ni ushindi pekee kinajitangaza. So nikaona nijaribu kutumia ubunifu kidogo. Asilimia kubwa za nyimbo za baadhi ya timu za wenzetu huwa wanawekeza sana kwenye singeli, wakiamini kwamba singeli labda ndo nyimbo inaweza ikapendwa zaidi, lakini mimi niliona nifikirie nje kidogo. Niliamua kuchanganya ladha tofauti tofauti. Niliamua kutumia hiyo hiyo singeli kidogo, nikaweka ladha ya Bongo Flava kidogo, lakini pia nilipendelea wimbo huu ambao ni special kwa ajili ya wanafamilia wa Simba uwe na vionjo pia vya bolingo kidogo. Nafikiri mashabiki wamejigawa, kuna wazee, kuna vijana, kuna matajiri, kuna watu wa uswahilini, kuna watu wa ushuani. Kwa hiyo sikutaka kubezi sehemu moja, niliona ni changanye ladha tofauti tofauti nipate kitu kizuri. Kwa hiyo kufikia hapo nikaona nifanye na iwe ni collabo, nisiimbe mwenyewe, kwa sababu ukitaka kitu kizuri lazima uweze kushare kitu kizuri kwa watu wazuri pia ambao wana vipaji vikubwa na wanafanya vizuri. Nafikiri wengi mnamfahamu Donat Mwanza. Donat Mwanza ni msanii maarufu kutokea nchini Kongo. Alishawahi kuhit sana kwa nyimbo yake Nyimbo yake ya Bana Kongo, nafikiri wengi mnaifahamu. Ilianza ku hit kipande akiwa anaimba live, kuna watu wakiwa wamemzunguka. Ukisikiliza ile nyimbo vizuri unasikia kama anahitaja Simba. Kwa hiyo kupitia mimi kufanya kitu kizuri nikaona kwa nini nisifanye na Donat Mwanza. Nilichokuja kugundua kitu kingine, niliwasiliana na management yangu na uongozi, nikaweza kumpata Donat Mwanza, ingawa tulikuwa tunafahamiana kwenye mitandao na nini. Alikuja Tanzania na kizuri ambacho ni kilinifurahisha zaidi mpaka kufanya ni upende wimbo huu, nilimkuta na yeye pia ni shabiki mkubwa sana wa timu ya Simba Sports Club. Kwa hiyo haikunipa shida kushare mawazo yangu na yeye kufanya kitu kizuri. Nilimkuta na yeye ni mshabiki kindakindaki wa Simba Sports Club. Nikamwambia, Donat, nimependa melody za wimbo wako ambao ulishawahi kufanya kama akapela na ulipost na ulishasambaa sana. Huo wimbo una kama miaka miwili nyuma, lakini naomba tufanye wimbo huo huo ambao sisi tukikusikia tunakusikia kama unasema Simba. Turudie wimbo huo huo, mimi nitaongeza ubunifu wangu kupitia wimbo huo huo, tuufanye kwa lugha ya Kiswahili. Kwa hiyo nilikamuimbisha Donat Mwanza Mkongo kwa lugha ya Kiswahili na ameimba lugha fasaha kabisa. Wimbo unaitwa Simba ni Noma. Na kama mnavyojua Simba ni noma kweli. Ukiangalia wanyama wote, wanyamwezi wote, matajiri karibia wote, hata waandishi habari karibia wote mlioko hapa wengi ni Simba. Hamtaki tu kusema. Kwa hiyo wimbo unaitwa Simba ni Noma. Kwa hiyo tulifanya wimbo huo kwa producer Gachi B, shout out kwa Gachi B. Tulimaliza na video tumesha shoot. Nafikiri ni uongozi na timu ya na uongozi, I mean uongozi wangu na Simba wata decide ni lini video itoke. Wimbo ni mzuri sana, una vionjo vingi sana, na muda huu nafikiri ishafika saa 5, wimbo huo ushatoka. Unapatikana kwenye digital zangu platform zote, YouTube, Boomplay, Audiomack, kila mahali wimbo huo unapatikana. Wimbo huo utakuwa ni special, ninarudia, utakuwa ni special kwa ajili ya kusherehekea mafanikio ya timu ya Simba Sports Club, kusherehekea ubingwa. Yaani popote utakapousikia huo wimbo, jiamini, naamini kwamba upo kwenye timu salama, upo kwenye ushindi, na wewe ni mshindi kila siku, kila saa, kila dakika, kila sekunde. So tukitoka hapa, ratiba nyingine zitafuata. Narudia kusema wimbo huo ninavyoongea hapa umeshatoka, unaweza kwenda kuupata kwenye digital platforms. So asanteni, mimi sina vya kuongea mengi sana. Kikubwa zaidi niwaambie sana, naipenda Simba na mimi ni mshabiki wa Simba kindakindaki. Na pia kwenye uzinduzi, amini kwenye Simba Day, kuanzia kwenye uzinduzi wa jezi tutaperform huo wimbo. Kwenye Simba Day pia tutaperform huo wimbo na mashabiki zetu, na Mkongo pia atakuwepo, na video pia itatoka. Yaani kila kitu kitafanyika kiubingwa ubingwa, kwa sababu sisi ni mabingwa.